Lakini pia vile vile katika msiba wa Naomi, katika harakati za kumuaga Naomi, wachungaji kutoka Kigamboni Geza Ulole walizungumza neno la shukrani na vile vile walielezea historia ya Naomi hapo kanisani kwao. Alikuwa muumini, alikuwa anasali hapo. Lakini pia vile vile wanasema Naomi aliwahi kujitolea kununua viti 60 na kwa mara ya kwanza kabisa kanisa lao lilianza kwa kukalia viti vya plastic. Kwa hiyo ameacha alama hapo kanisani kwao, na wanasema wenyewe alikuwa ni mtu mpole.
Nitoa pole pia kwa majirani wa hapa Kijichi ambako tumekuja kutoa heshima zetu za mwisho.
Sisi watu tuliotoka Kigamboni Geza Ulole tumewakilisha na waimbaji wachache. Alikuja kaka wa marehemu pamoja na baba mdogo Chome kule Geza Ulole. Sasa mchungaji, muda umefika, serikali imeruhusu tukamsitiri muumini wako. Hili jambo ni gumu. Naomi tuliabudu pamoja naye pale Geza Ulole. Alikuwa na mimi mchungaji wake, naye alikuwa muumini wangu. Mwanamke huyu ana historia pale kanisani kubwa sana ambaye inaelezeka, haihitaji tumie nguvu kuifafanua. Ni mwanamke wa kwanza aliyeninunulia viti 60, kanisa likaanza kukalia viti vya plastiki. Ni mwanamke huyu. Ana alama pale kanisani. Kwa hiyo alininunulia viti kwamba mchungaji, leo kesho Christmas tulienda Kariakoo na yeye, tukachukua viti bei ya jumla tukapeleka. Wanakula Christmas viti vipya, lakini mwanamke huyu ndiye aliyehusika. Kwa hiyo tunamfahamu, tulikuwa pamoja naye. Nakumbuka kabisa siku moja tulikuwa na uzinduzi wa kanisa jipya ambalo tumejenga. Tuliita watu, tuliandaa mambo kawaida sana kutokana na ufinyu wa hali ya uchumi tuliokuwa nayo. Lakini huyu mama aliandaa chakula bila ya taarifa ya sisi. Tukaona buffet zinaingia kanisani na watu wa kanisa zima walikula. Hawezi kumsahau mtu kirahisi namna hiyo. Huwezi kumsahau kirahisi namna hiyo. Kwa hiyo mimi kama mchungaji ambaye niliishi pamoja naye, tulishauriana, alikuwa ni mpole. Alikuwa ukiongea na cheka cheka, unapokuwa unamsimulia ni kama vile amesimama mbele yako. Naomi, unasemaje? Mama Gracious alikuwa ni mtu anayemwamini Mungu, tulimtumikia Mungu pamoja. Lakini sasa hayuko pamoja nasi. Ametenda mema, Mungu anajua. Tutamkuta, Mungu anajua. Lakini Mungu ndiye anayeweza kutuhukumu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Niwatie moyo. Nilisoma neno la Mungu kwa wale ambao tulikuwa ndani. Binti yangu nimemuita leo Gracious, njoo. Akaja. Mimi nani? Anaomba kae. Akasema sijui. Basi nikacheka nikasema nenda. Baadaye tukakutana tena, Gracious, mimi ndio mlikuwa mnasali kwangu. Lile kanisa ambalo halijapigwa lipo lile. Nikasema ndio ilikuwa hilo. Kija sasa hivi lilishapigwa. Hajui. Haelewi hata kumbe hawa tulikuwa nao pamoja hajui. Akakumbuka na kanisa kalikumbuka. Mungu awatie nguvu. Mungu awawezeshe katika hiki. Mchungaji wangu amezungumza habari ya wanaume kutatua migogoro ya ndoa, si kwa hasira, bali hata mshauri. Ndio maana tunapofungisha ndoa tunakuwa na walezi ambao wanasimamia, ili wao wakishindwa, yupo msajili wa ndoa. Msimalizane kimya kimya peke yenu kwamba mtalimaliza, limewashinda, usikae nayo ndani. Maana utakapochukua hatua za kutekeleza ndio hii. Lakini kama mngeenda kwa washauri, hatua ya kwanza kwa wale wasimamizi wenu, msajili wenu wa ndoa, kadhalika wakaza, hii jambo lingepitia pengine mikono salama, lingeisha kwa amani. Wanandoa, tusimame katika ukweli wa viapo vyetu. Nitakupenda katika shida, nitakuwa nawe kwenye tabu, kwenye raha. Kifo tu peke yake kitatutenganisha. Tunaapa madhabahuni.
Lakini tunasahau viapo vyetu. Mungu atuwezeshe tuweze kuishi na wenzi wetu kama wanaume, wenzi wetu kama wamama, katika maisha ya amani na utulivu. Mungu hakuumba ndoa iwe ni vita, iwe ni uwanja wa mapambano. Aliumba mwanaume na mwanamke kama faraja. Akaona mwanaume huyu ana huzuni, ni mpweke, akamletea msaidizi wa kufanana naye, ndio akaumbwa mwanamke. Sasa mwanamke na mwanaume sio vita, ni faraja, kutiana moyo, huyu na yule.